Tukio lilikuwa kuwaje mama mpaka umauti ukamfika kijana wako?
Jana nilikuwa siko nyumbani, nimekuja tu nikakuta, wakati nakimbia mtoto akaniambia Loseriani imepigwa na kisu.
Kijana wangu akanipigia simu wa kwanza, kaniambia mama, uko wapi? Nikamwambia siko mbali. Akaniambia mama, kimbia haraka. Nikamwambia kwa nini? Haongei, ananiambia tu we mama kimbia.
Hata ukiuliza watu wote wa mama uliza, hamna ugomvi kwa ugomvi, hamna, hawapendi ugomvi kabisa.
Marehemu alikuwa ni mtu mpole kwa asili, pole sana. Yaani ni mtu ambaye ukimkanyaga wakati mwingine pia anaweza asikusemeshe kabisa. Kwa hiyo kwa historia yule kijana, lakini pia sio mlevi.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunasikitika sana kwa kutokea jambo kama hili la mauaji ambaye si kawaida ndani ya kata yetu ya Olmoti.
Naam, hapa ni katika kata ya Olmoti, mtaa wa Olteves. Katika kata hii limetokea tukio la kijana anayejulikana kama Loseriani kuchomwa kisu na mtu ambaye alikuwa anapigana naye siku ya jana, na kisu hicho kilipelekea umauti wake. Tumefika katika eneo la tukio tukitaka kujua taarifa hiyo kinaga ubaga. Tumezungumza na diwani, mwenyekiti, balozi, lakini pia majirani, marafiki zake wa karibu, bila kusahau mama wa marehemu pamoja na mke wa marehemu wamevunja ukimya. Karibu sana, jina langu mimi naitwa Deco B.
Kwa majina yangu naitwa Rafael Matayo Lomwiko, ni diwani wa kata hii ya Olmoti. Ndugu mwandishi, labda pengine nianze tu kwanza kwa kusema kwamba tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu jana takriban muda saa 11 tulipokea simu kutoka kwa mwananchi kwamba kuna tukio hili la kuuawa kwa ndugu yetu Loserian mida hiyo kwa kuchomwa kisu. Hasa sisi kama diwani tulikuwa tuna maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM. Kwa tulikuwa na viongozi wa chama, mwenyekiti, katibu kata na katibu wa CCM, amini katibu wa siasa na uenezi. Kwa tulikuwa kwenye gari wote tumetoka ngazi ya wilaya. Kwa tukakimbia, lakini baada ya kupata taarifa hii hiyo, kitu cha kwanza nimempigia askari kata kumjulisha, lakini pia nikampigia askari anaitwa Rich kumpa taarifa kwamba kuna tukio hili. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu kwa sababu walifika hata kabla yetu, kwamba walifika sana kwa haraka eneo hili. Lakini baada ya kufika eneo hili tukataka kujua kulikoni. Tukaanzia kwa mama mmoja anayeuza mahindi pale, kwa sababu marehemu alikuwa pale wakichoma mahindi na yule mama. Kwa hiyo na ugomvi ulianzia hapo. Yule mama kwa maelezo alisema kwamba marehemu alikuwa pale wanachoma mahindi wote, na huyu kijana ambaye sasa ni mtuhumiwa kwa sehemu kubwa alikuwa anapita pita kutukana tukana kwa sababu alikuwa amelewa. Kwa hiyo njia nzima alikuwa anatukana, anapita huko mtaani anatukana anatukana anatukana. Baadaye marehemu akamuuliza, kwa nini unatoa matusi makubwa nguoni mbele ya kina mama, mbele ya wazazi wako? Kwa hiyo hakupendezewa na hilo jambo. Baadaye nasikia kwa maelezo yule mama akampiga kibao. Piga kibao sasa wakashikana. Kushikana baadaye kuna kijana anaitwa Bango ambaye ni dereva bodaboda akaingilia kati kuamua. Baada ya kuamua basi kila mmoja akaenda kwa njia yake. Marehemu akapanda juu huku kule, na kwa sababu ni majirani, na huyu sasa mtuhumiwa akashuka chini nyumbani kwake. Kumbe alienda kufuata kisu. Kwa hiyo na yule huyu marehemu pia akawa amerudi kuelekea nyumbani kwake. Kwa hiyo akamfuata kwa nyuma. Kumfuata kwa nyuma ndio akampinch kisu. Akampiga kisu hapa mgongoni, ndio ikampelekea mauti ya bwana Loserian Sangida Longida. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa ufupi. Lakini wakati huo sasa baada ya kutoa tukio hili akawa amekimbilia upande wa kusini. Akawa amekimbilia yule mtuhumiwa, akawa baada ya kufanya tukio hilo akachomoa hiyo kisu akawa ametembea naye kuelekea upande wa kusini, kuelekea Kamola City. Alipofika maeneo ya Mau Petrol Station, kwa sababu vijana tuliwatawanya wakakimbia upande wa kusini kumtafuta, kumsaka. Lakini hatimaye saa 12, saa moja moja kasoro akawa amepatikana kule Mau Petrol Station kuelekea Olasiti. Kwa akawa amempata huko, kwa hiyo akamshambulia kwa kumpiga kwa sehemu kubwa, lakini pia tukakimbia kama viongozi, tukamkuta bado akiwa hai, bado wale wananchi wakatutii, tukawaambia kwamba msiendelee kupiga, na tukawaita askari wakamchukua wakampeleka Muriet. Tukaambatana nao mpaka Muriet. Tumetoka kule saa 4 usiku.
Kwa hiyo story ilikuwa hivyo bwana mwandishi.
Tungependa kufahamu marehemu alikuwa mtu wa aina gani, ana familia au alikuwa anaishi bila familia?
Ya, marehemu alikuwa na familia ya watoto wanne. Alikuwa na mke mmoja lakini pia na watoto wanne. Lakini pia hali kadhalika kwa kweli kwa historia mimi namfahamu. Marehemu alikuwa ni mtu mpole kwa asili. Pole sana. Yaani ni mtu ambaye ukimkanyaga wakati mwingine pia anaweza asikusemeshe kabisa. La, kwa hiyo kwa historia yule kijana, lakini pia sio mlevi. Ni mtu ambaye hana maneno mengi, ni mtu ambaye ni mtulivu kwa asili.
Mtaani kwako tukio la watu kuchomana visu mara ngapi linatokea kwa sasa?
Kwa kweli hili ni tukio la kwanza. Labda tu ni wizi wa kawaida, lakini kwa kweli ni tukio la kwanza. Hatuna historia hiyo. Kwa sababu pia unajua asili ya kwetu ni Wamasai. Na Wamasai pia tuna asili ya kuonyana. Tuna asili ya kushiriki vikao vya kijamii, vya kifamilia. Kwamba mtu akienda pembeni wakati mwingine tuna taratibu ya 70. Kwa hiyo wa vijana na discipline. Sema tu kwa sababu huyu sasa wakati ulevi ndio umesababisha paka kufikia hatua hiyo. Lakini kwa asili vijana wa Kimasai hawana asili ya kuchomana visu. Kwa hili ni tukio la kwanza bwana mwandishi.
Wewe kama diwani ukiwa unashirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, tumemwona mwenyekiti, lakini pia mabalozi pia wapo. Mnafanya jitihada gani kwa nyakati zingine pia kuepusha matukio kama haya?
Ama jitihada ambazo tunapaswa kufanya kwa kweli, na sio jitihada, sio tu viongozi uliowataja, hata pia viongozi wa dini. Kwa sababu wakati mwingine pia mimi naamini kama mtu kama sio Muislamu basi ni Mkristo. Kwa wakati mwingine pia haya mambo inaweza kuwa ni ya kiroho. Kwa lazima pia tushirikiane viongozi wa serikali, lakini pia na viongozi wa dini, kwamba tuwajaribu kuwasihi vijana wetu wasiendelee kukimbilia visu, kuchomana, na hali kadhalika pia ugomvi yani kuelimisha pia kwamba ugomvi wakati mwingine pia hausaidii. Lakini sambamba na hilo pia tuchukue nafasi ya kuelimisha vijana wetu wasiamini kwenye pombe.
Kwa majina naitwa Simon Miage, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Olmoti. Sisi Chama cha Mapinduzi tunasikitika sana kwa kutokea jambo kama hili la mauaji ambaye si kawaida ndani ya kata yetu ya Olmoti, haijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasikitika sana sana kusikia tukio kama hili limejitokeza ndani ya kata yetu ya Olmoti. Ila sisi kama Chama cha Mapinduzi pia tunasikitika, maana kijana huyo ni kijana mwema, alikuwa kiongozi wetu kwa upande wa ubalozi huko nyuma. Kwa sasa hivi tumempoteza nguvu kazi kubwa sana kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kata ya Olmoti tunazidi tu kutoa hamasa kwa wananchi au kwa vijana, jambo kama hili lisijitokeze tena, liwe mwanzo na iwe mwisho. Na tunashirikiana sana na uongozi kwa upande wa serikali, akiwepo mheshimiwa diwani, wenye vitu wa serikali za mitaa, kuhamasisha vijana wasijitokeze tena kwa swala kama hili, lisijirudie tena, liwe mwanzo na iwe mwisho. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo, hayo tu ndio tulio kuwa naye sisi kama Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Mama Enjo. Jina maarufu hapo ukija hapa Bajuto utanitafuta kwa jina Mama Kimbo. Imeandikwa pale saluni. Ili swali lililojitokeza kwa kweli mwenyewe limeniumiza moyo sana sana sana. Kwa sababu huyu ni jirani yangu, tulikuwa tunamfahamu kabisa. Nikitoka nyumbani nikipita namkuta hapa kijiweni, hana makuu na mtu. Akikaa amekaa zake pale kwa kibanda kimoja pale kinauza matunda. Akichoka pale anaenda pale kwenye mti wa miba, anakaa zake. Hanywi pombe, hafanyi chochote kwa binadamu mwenzake. Japo zamani alikuwa anakunywaga, lakini aliachaga kitambo. Sasa jana nilivyosikia taarifa kwamba hivi kuna mtu amechomwa kisu pale kwa Justini, kweli nilisema, nilikimbia kweli, nikasema ngoja nifike pale niangalie kama mtu ambaye amechomwa mimi simjui, basi kidogo haitaniumiza. Lakini niliyokuta ambaye ameumizwa ni jirani yangu ambaye namfahamu, maji akiwa amekatika kwa majirani, majirani ndo wanakimbilia pale kuchota maji. Sasa nilivyokuta hapo amelala kwenye mchongoma, kweli iliniumiza sana moyo. Nilikuwa na mua wangu nimeushikilia mkononi, ilibidi niutupe maana hamu yote iliniishia. Nikarudi pale kutulia, lakini kweli iliniumiza sana. Na hata pamoja na hivyo, ninashukuru sana uongozi uliofanyika kwa dakika moja kumkamata huyu mhalifu. Alishirikiana mwenyekiti, sijajua kama akiwepo pia na diwani na wengine pia walivyotuma vijana wao wa pikipiki wakaenda Kumkutia sijui huku anaelekea kule Morombo. Yaani hicho ndo kilichonifurahisha zaidi sana kumkamata, maana asingeshikwa hiyo jana hiyo, hatujajua kwamba angekuja tena kufanya tukio gani hapa. Kwa hiyo jamaa, tunaombeni mtaa wetu huu sisi, tunaombeni tu ulinzi wenu. Yaani sisi ulinzi wenu nyie kwetu sisi kwetu utakuwa ni faida, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi hatuna amani. Hatujui zaidi ya huyu aliyeondoka, labda nani atatokea tena mwingine, hatuwezi kujua. Lakini tunaombeni serikali kama serikali, Bajuta jamani, tunaombeni ulinzi wenu. Kweli kama mimi hapo na saluni ndio napika kidogo vichipsi pale nje, lakini unakuta nakaa muda unafika mpaka saa 5. Sasa kwenye hiyo saa 5 saa 4 ulinzi wangu utakuwa wapi? Nikitoka pale natoka na watoto wangu naongozana nao mpaka wapi? Mpaka nyumbani, ndio riziki naye tafuta ili watoto wafanyeje wapate kula. Kwa hiyo sasa yani tunaombeni pia serikali ituweze kutusimamia kwa hilo. Hapa si Bajuta yetu kwa kweli hatuna amani. Kama sio viongozi wetu ambao tuko nao hapa sisi sijui kama tungekuwa wapi. Na sasa hivi tunao wageni ni wengi wanatoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo anaweza kaja akafanya wa nyumbani tukajua labda ni wa nani wageni, kumbe ni wa kwetu. Akafanya wa kwetu tukasema ni wao wageni walioingia, lakini kumbe sio wageni, ni wa kwetu wanatufanyia hivi. Haya, si nani atatutetea? Tunaombeni ulinzi wenu. Mimi ni hicho tu.
Swali moja Mama Kimbo, we kama mama una wito gani au ushauri gani kwa vijana ili pengine nyakati zingine matukio kama haya msiyatazame?
Yaani mimi wito wangu kwa vijana, yaani nilikuwa naomba basi hata kama ndio sawa kila mtu anakunywa pombe, si ndio? Kwa mtu mwingine basi asinywe pombe ile kukimbilia nini ugomvi. Maana baada ya haya huyu labda asingekuwa amekunywa pombe, labda haya yote yasingetokea. Lakini kwa ajili ya alishakunywa na akamkuta mwenzake hajanywa pombe, sasa ndio ikawa ni sintofahamu. Huyu yeye hataki kuonewa na huyu wa pombe amekunywa hataki kuonewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu kweli pombe tunakunywa, hata mimi sika na mimi ni mnywaji, lakini huwezi kunywa pombe ya ugomvi kiasi hicho. Kunywa pombe basi kwa kiasi, ulinde pia amani yako ya nyumbani kwako, ulinde pia amani ya nchi yako, lakini sio kunywa pombe kwa kwenda kufanyaje, kwa kwenda kufanya vurugu na kufanya kitendo kigumu kama hichi. Unaacha watoto wadogo bado ni wadogo na wache yatima kiasi gani na umma.
Naam, bado tupo katika kata ya Olmoti, mtaa wa Olteves, ambapo kijana Loseriani alifariki kwa tukio la kuchomwa kisu, na unayemtazama ni mama yake mzazi. Tupo naye hapa kufanya naye mahojiano kidogo. Mama, shikamoo. Lakini mama, pole sana. Pole sana mama. Tukio lilikuwa kuwaje mama mpaka umauti ukamfika kijana wako?
Jana nilikuwa siko nyumbani, nimekuja tu nikakuta, wakati nakimbia mtoto akaniambia Loseriani amepigwa na kisu. Sasa mama akanishika hapa, nikakuta mke wake iko hapa ameshikwa.
Kama mama ulivyosikia tukio zima, chanzo mpaka Loseriani anachomwa kisu, chanzo kilikuwa ni nini?
Amna, nanywagi pombe. Hata kila mtu anajua ni mpole sana. Mpole sana, hamna mtu kusema ugomvi. Hapana. Hapana.
Kuna tetesi kuwa walianza kupigana vibao wakapigana. Weko kama mama pia umelisikia hilo?
Sijasikia. Sijasikia kabisa.
Katika uhai wake alikuwa mtu ambaye labda anapenda kupigana ugomvi na wenzake?
Hamna. Hakusemesha hata. Hata ukiuliza watu wote wa mama uliza, hamna. Ugomvi kwa ugomvi hamna. Hawapendi ugomvi kabisa. Kushirika tu nyumba boma yake, shambani, basi. Hataki ugomvi na mtu. Mtu yoyote, mzee, mama, hamna mama alisema nimetukanwa, hamna. Hamna, mpaka watoto wadogo. Hamna, tukiuliza watu wote. Hamna.
Loseriani alikuwa ni baba, na kama alikuwa ni baba ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto wanne. Msichana mmoja, wa kiume tatu.
Sasa kama familia, Sababu watoto wale natakiwa waendelee kuishi, natakiwa wasome shule na waendelee kupata mahitaji yao. Kama familia pia mtakaa na kuweka mipango gani kuhakikisha kuwa wale watoto wa Loseriani waliobaki maisha yao yataendelea kawaida kama alivyokuwepo baba yao?
Babangu naomba tu nisaidieni, kwa sababu mimi hata sasa hivi ni mbovu, baba hamna, baba mkwe, bwana, na naishi tu na Mungu.
Baba mzazi wa Loseriani yuko wapi?
Nimefariki siku nyingi.
Poleni sana.
Asante.
Mwili wako uliachio, lakini pia wajukuu wako wanne. Una ujumbe gani pia kwa viongozi, tukianza na viongozi wa serikali za mitaa? Tumemwona diwani alikuwa hapa, ili mradi tu kupata msaada ili basi maisha ya wale watoto waweze kuendelea.
Naombeni tu babangu nisaidieni tu watoto wasome. Naombeni tu wasome.
Kuna watoto ambao tayari walikuwa wapo shule.
Wako.
Mtazama ni mke wake. Nikukumbushe tu kuwa kijana Loseriani siku ya jana aliweza kuiaga dunia kwa kuchomwa kisu, ambapo alikuwa na ugomvi pamoja na rafiki yake, lakini rafiki yake huyo inasemekana kuwa alikuwa ametumia pombe, alikuwa ameleo. Na unayemtazama ni mke wake. Habari za leo?
Salama.
Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Stella.
Stella, pole sana kwa kuondokewa na mume wako.
Asante.
Tukio nzima mpaka mume wako anafariki, wewe ulivyolisikia ilikuwa kuwaje mpaka ikafikia hatua hiyo ya kuchomwa kisu?
Mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nikamwacha ameoga, akaniambia nipe viatu, nikampa. Ndio nikatoka mimi nikamwacha anavaa viatu ndani. Sikujua anaenda wapi, lakini sio aendagi mahali, labda tuseme anaenda mahali mbali, haendi, labda kibandani tu na kuzunguka zunguka tu. Kwa hiyo mimi nilivyoacha nikaenda kwa jirani. Sijafika hata sijakaa hata madakika mawili, kijana wangu akanipigia simu wa kwanza. Akaniambia mama uko wapi? Nikamwambia siko mbali. Akaniambia mama kimbia haraka. Nikamwambia kwa nini? Haongei, ananiambia tu we mama kimbia. Ndio nikaanza kukimbia mpaka nyumbani. Mi kuingia nyumbani watu hawapo hapa, nasikia kilio kule vibandani. Ndio kukimbia huko kibandani, sikumuona. Maana nasikia yuko hapo hapo chini, lakini mimi sikumuona. Maana watu wamenishika wakanileta nyumbani.
Pole sana shemeji.
Asante.
Ndio kakuta amechomwa kisu. Ameacha watoto wangapi?
Watoto wanne.
Wana umri gani?
Baba,
Watoto wana umri gani?
mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza wa 2006, wa pili wa 2008, wa tatu wa 2011, wa nne ndio wa 2015.
Watu wengi wanamzungumzia marehemu kama mtu ambaye hakuwa anapenda ugomvi, hakuwa mtu mwenye maneno na watu. Hilo lina ukweli gani?
Kweli ana shari na mtu, ni mtu mtulivu, hahangaiki na hanywi pombe.
Na baba ameondoka, amekuachia watoto wanne. Pengine labda wewe ndio utakuwa unapambana nao peke yako kwa masuala ya shule na vitu vingine. Una ujumbe gani pia kwa ajili ya msaada kuweza kupatiwa na watoto kuendelea kusoma?
Jamani mnisaidie, maana siwezi mwenyewe. Siwezi jamani, nisaidieni kama serikali.
Pole sana, bila shaka ujumbe utawafikia wahusika. Tuna viongozi wazuri, utapata tu msaada mama.
Asanteni.
Kaka, habari za leo?
Salama kabisa, sijui wewe.
Nzuri, poleni kwa msiba.
Nashukuru sana, poleni na nyie.
Asante. We kwa Loseriani ni nani?
Mimi kwa Loseriani ni rafiki yake, tumetoka mbali, tunasaidiana sana vitu vingi sana.
Awe kama rafiki yake, lakini pia mtu wake wa karibu pamoja na majirani wengine. Loseriani ameacha watoto wanne, mke na yeye ndo alikuwa tegemezi. Hata mama mzazi pia amesema kuwa uwezo wake ni mdogo. Nyie kama marafiki zake, majirani zake, mnajipangaje sasa kuhakikisha kuwa mnasaidia wale watoto waweze kuendelea na shule, lakini pia waendelee kupata mahitaji yao ya kila siku kama ilivyokuwa baba yao alivyokuwa hai?
Kwa hapo tuko tayari kumsaidia hii familia yake, kama wale ambao wako shuleni, tuko tayari tuwasaidie.
Mmeweka mkakati gani sasa kwa ajili ya huduma hizo kuendelea kama kawaida?
Bado ndo tunapanga sasa hivi pale kwenye kamati sasa hivi pale.
Basi tunashukuru baba, tuna imani kuwa ushirikiano utakuwa mzuri.
Tunashukuru sana na nyie pia.